Gusa jirani yako mwambie mkabidhi Mungu njia yako.
Mkabidhi Mungu njia yako.
Watu wengi tunaishi pasipo kufahamu tunachotakiwa kufanya.
Amen. Amina.
Tumekuwa na misukosuko mingi, tumekuwa na mateso mengi, tumekuwa na majaribu mengi katika njia tuziendazo, kwa sababu njia zetu hatujazikabidhi mikononi mwa Bwana.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wale waabudu miungu, waabudu mashetani, wanaoabudu mapepo, kazi zao na njia zao wamezikabidhi kwenye hiyo miungu, wameziweka mikononi mwa mapepo, wameziweka mikononi mwa mizimu, wameziweka mikononi mwa waganga.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini sisi ambao tunamtegemea Yesu, tunayemwabudu Yesu, hatujakabidhi njia zetu mikononi mwake.
Ndio. Amina.
Ndio maana kila wakati na kila itwapo leo tumekuwa ni watu wa misukosuko na kulalamika.
Amen. Amina. Amina.
Leo ni siku ya kumkabidhi Mungu njia zetu.
Amen. Amina.
Nabii Isaya alipokuwa mtumishi, alikuwa katika maombi, akawa anapitia mateso, hakujua ni kwa nini.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ndipo neno la Bwana likamjia na kumwambia kwamba mimi Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, nasema hivi, nikabidhi mimi njia zako ili nipate kukulinda na katika kukuongoza katika njia zipasazo.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Ni lazima tutambue mkombozi wetu ni Yesu.
Amen. Yesu.
Ukombozi maana yake ni pale ambapo umetegwa mitego, wanataka kukuangamiza, yeye ndio anakuja na kukomboa.
Amen. Amina. Ndio.
Pale ambapo umepita kuna vizuizi, unashindwa kupita, yeye ndio anakuja na kukomboa.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina. Amina.
Tunaanzisha biashara zinakwama kwa sababu hatujazikabidhi mikononi mwa Mungu.
Amen. Amina.
Mwingine alianzisha biashara kwa kwenda kutafuta mganga ili aweze kuendelea na ile biashara.
Amen. Amina. Amina.
Matokeo yake ile biashara inakufa kwa sababu ameikabidhi katika miungu ya kichawi.
Ndio.
Ni lazima kazi yoyote unayoifanya uikabidhi mikononi mwa Bwana.
Amina. Ndio. Amina.
Kama ni masomo, uyakabidhi mikononi mwa Bwana.
Ndio. Amina.
Utakapoyakabidhi, yeye ni kazi yake.
Amen.
Kazi yake ni kukulinda, ni kuhakikisha unafika katika njia uendazo.
Amina. Amen.
Ndio maana alimwambia Musa, nitakuagizia malaika ili wakulinde katika njia uendayo.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kama hujaikabidhi mikononi mwa Bwana, hata ukienda kwenye hiyo njia hakuna ulinzi, hakuna faida, hakuna matokeo.
Amen. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Leo nakuombea umkabidhi Yesu njia yako.
Amen. Amina.
Tuendelee msomaji.
Amina. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wake wa 12.
Imeandikwa kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Amina.
Binadamu tuna mihangaiko mingi, haswa katika kutafuta mafanikio, kujenga mahusiano na hata kutafuta marafiki wema, lakini bado hatutembei katika njia itupasayo.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sulemani alikuwa mzoefu sana katika kutafuta mafanikio, na ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa sana.
Amina. Amen.
Alikuwa ameikabidhi njia yake mikononi mwa Bwana, lakini anatuagiza na kutuambia kwamba iko njia ionekano sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kuna njia unayoipitia katika kutafuta, katika kufanikiwa, lakini ni mbaya, mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kwenye macho yako unaiona iko sawa, kwenye maisha yako unaiona iko sawa, lakini si sawa mbele za Mungu, na mwisho wa hiyo njia ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen.
Kuna mtu anapata kipato chake kwa kujiuza, anaona katika maisha yake ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina. Ni sawa.
Kuna mtu anapata Kipato chake kwa kutapeli, anaiona ni sawa kwa sababu inampatia kipato, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kuna mtu anaiona ni sawa kwa sababu ya ujanja ujanja, lakini mwisho wake ni mauti.
Amina. Ndio. Amina.
Kila njia unayoipitia, hata ukikuta wa kukurekebisha, utamuona ni muuaji kwako, lakini mwisho wake utapata mauti.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kila mtu anajitambua matendo yake, na yale matendo yamekuwa common ndani yake, na yaona ni mpaka yamemzoea.
Amen. Amina. Amen.
Akifanya dhambi haoni kama ni kitu cha ajabu, akifanya matendo mabaya haoni kama ni kitu cha ajabu.
Amina.
Kuna mtu kuloga kwake imekuwa ni kawaida, kutesa wengine imekuwa ni kawaida.
Amina. Ndio. Amina.
Machoni pake akiambiwa acha uchawi anaiona ni sawa, lakini mwisho wa uchawi ni mauti.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Piga makofi na vigelegele,
Amen.
ongeza.